Kikosi ya huko.
Kwa kikosi ya huko. Ukiuliza mbona, unaambiwa we ni mdogo, you still have time. Hiyo ni nini? Utaonekana saa ngapi na uko na goals zako unataka kuachieve. Ama honestly speaking, nilikuwa nataka nikuwe part of this under 20.
Oh.
But then sikupata hiyo play time.
Oh yeah.
Juu hata kwa tizi, niseme tu kulikuwa tuna biasness mingi. Favorite.
Mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawa ni Tiki Taka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa sport ambao unawakubali. Wale wanafanya vizuri sahihi, wale walifanya vizuri jana na wale wanajituma kesho kwa mali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzee, director yangu ni Jemo na Cedric, na kama kawa big up sana kwako wewe ambao unatushow love. Unatushow love, napenda hizo comments zenyu. Huwa na go through comments zenyu, napenda both positive, negative, either way zinatu make. Sawa, eh? So tusichoke my guys, au vipi? Na pia tusichoke kushare ujumbe na washikaji, na tusichoke kufanya nini? Ku make sure Tikitaka ina trend siku zote, au vipi eh? Na usichoke kubuy merchandise zetu bana. Hizo merchandise ukibuy ziko mingi, so ziko mingi zinatoshea community yetu mzima. So au vipi? So tuhala uget one, upate hoodie, upate cap, upate t-shirt, au vipi? Upendo endelee kusambaa, si ndio? Leo nimechila my guy. So sijui ni my friend, ni my son, but sijui. Yeye anajua mimi ni nani na mimi najua yeye ni nani. Atajiintroduce wewe umjue. My guy. Hebu angalia hapo ujiintroduce.
Hi guys, mi naitwa Dan ama Dandan ama Dante, yoyote tu. So mi nachezaga ball. Sioni introduction poa.
Nataka cheki jina yako ya ID. Si ushachukua ID lakini?
Chukua ID.
Jina yako ya ID ni?
So mi naitwa Daniel Ochieng.
Dan Dan. Unacheza timu gani?
Nachezea Police FC saizi.
Police FC. Unasema ati Dan Dan, Dan Dan Dante.
Dan, bado ni jina zangu zote.
Ukoaje my guy?
Niko fiti.
Nimekumiss.
Ndo mimi.
Nikikuona nafurahi.
Hata mi nafurahia.
Nafurahi sana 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 sana.
Umetoana mbali.
Si ndio? Sana. Memories kibao.
Sana.
But Mungu mkubwa siku zote, si ndio?
Kabisa.
Hebu ambia wasee journey yako ilianzia wapi?
Like from childhood ama tu.
Hiyo rank hapo. Kwani ushakuwa mtu mkubwa? Wewe si bado ni child kwangu.
Ay, ni sawa. Ay, ni sawa. So like mimi nimegrow ya Kibera. Nimelelewa Kibera. So nilianza kucheza ball nikiwa ni 7-8 years.
Okay.
But nilikuwa nacheza tu ya kujibamba, chobo ua nini nini.
Aha.
Unapigwa mangoto mingi unajua ni serious, kupigwa chobo unajua ni serious. So nilianza kucheza huko chini. Kuna ground inaitwa Kavumbi huko juu.
Aha.
Iko tu Kibera huko kianda 42 around showground hapo.
Aha.
Kuna hapo ndo kulikuwa na ground.
Okay.
So tulikuwa tunaendaga hapo vijana wa ploti na vijana wa area yetu.
Aha. Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunaenda hapo tunajicollect si wote tunachaguana. Tulikuwa na hizi ball za juala nini nini.
Mhm.
Tumeenda tunacheza tu hapo kujibamba ma 1 2 1 2, chenga chenga funga nini vitu kama hizo, tunacheza za points.
Mhm. Aha. Okay.
So kugrow grow ukafika around 10 years ukaanza kujua do.
Aha.
So unachukua 5 ya mkoro wako nini ama ile 10 ulipewa chuo uko nayo.
Aha. Aha.
So hiyo ndo mnaenda mnaeka huko mnasema timu inashinda inachukua hii do yote.
Okay.
So ndo from hapo tukajuaga mambo ni serious. Ukishinda at least kuna ka reward.
Oh yeah.
Yeah, kuna ka reward.
Yeah, okay.
So from hiyo reward ndo ulikuwa unajipush unasema nyewe tupata hii do unaweza fanyia kitu, tunaweza enda tukule mtura, tunaweza enda tukule bajia, manini nini, maswiti kwanza.
Uh-huh. Mm. Aha. Aha.
Ilikuwa raha mbaya.
Aha.
So nilikuwaga na couple of my friends na Festo.
Aha. Aha, Festo mmoja. Aha.
Festo mmoja, Festo, nilikuwa na kina Costa.
Aha. Aha, Anjeu.
Alikuwa ananibully.
Costa sahii ni one of the young upcoming best Young best full back, left back, ndio?
Left backs. Yeah.
Eh, niliona hiyo kwa nini yako Black Star sasa hii.
Kweli.
Ehe.
So
Costa ndo alikuwa anakubuli sana. Ah, endelea na hiyo list kwa sababu mimi nilikuwa fikiria angekuwa akubuli. Eh, Costa.
ni Costa, alafu kulikuwa na huyu jamaa fulani hivi but aliacha ball.
Eh. Okay.
Alikuwa anaitwa Faran. Alikuwa kipa hata yeye, alikuwa Faran.
Yeah. Uh-huh. Aha.
Alikuwa gana ananipea ma nicknames mingi mingi.
Aha.
Juu unajua mimi nilikuwa mpole, sikuwanga naongea sana.
Okay.
Lakini ile kunichokoza, hata nichokoza, hata nibully, yeye na Costa.
Aha.
Wakishikana hivyo. So ilikuwa fun lakini ni experience poa sana tukigrow na wase.
Mhm. Okay.
So from hapo kutokea kucheza hapo kwa hiyo grao ya vumbi huko juu, ndio nikaanza kucheza, nilikuwa nacheza tu ball, unajifunza basics.
Mhm. Mhm.
Though ushakuwa ukiona ball.
Oh yeah.
So ni kitu una copy paste.
Mhm. Aha.
Unajua hii ikikuja nda left right right right.
Mhm.
Lakini unang'ang'ana juu hiyo time hauna clue ile, haujaenda academy ujue anything.
Mhm. Ulikuwa bado mtoi eh. Mhm.
Hauna clue, unagonga tu bora tu isiingie.
Mhm.
So from hapo ndo nikaenda academy. Academy yangu ya kwanza kuenda ilikuwanga Interpid.
Okay. Coach Badi.
Interpid pana Coach Evans.
Oh, Coach Eva. Oh, Badi alikuwa
Alikuwa Crest Ambassadors na ligi ndogo hiyo
oh, Crest Ambassador. Eh, eh. Oh, yeah. Oh, ukaenda Interpid.
time. So Interpid actually Festo ndo alinipeleka Interpid, which
Okay. Hapo ulikuwa unacheza position gani?
ilikuwanga left back.
Ala. Eh.
Walai nilikuwa nacheza right left juu nilikuwa na speed.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na speed na naweza pass ball.
Mhm.
So hiyo ndo position nilikuwa nacheza, but then ikafika time team haina goli.
Mhm. Mhm.
Na huko fore huko kwa vumbi, mi ndo nilikuwa nacheza huku nyuma juu Costa alikuwa anacheza wing, Festo katikati.
Mhm. Mhm.
Faran mostly anacheza huku juu ile kujibamba tu.
Aha.
So from hapo juu mi ndo nilikuwa mdogo hapo, walikuwa wananiambia kuna time ilifika tunacheza hii ya post. Sasa wanaweka post kubwa, kuna na post ndogo na post kubwa.
Mhm. Eh, post kubwa eh.
Sasa post kubwa kulikuwa na maboys wetu wengine pia akina Elisha wanatoka huku down.
Mhm. Mhm.
Wanakuja, Elisha alikuwa anajua ball.
Mhm.
So yeye ndo alikuwanga kama number 10 wetu Declan Rice.
Mhm.
Nini nini, alikuwa anajua ball mbaya.
Aha.
So yeye akikam, mimi najua tu obvious ndarudi huku nyuma.
Mhm. Mhm.
So ni ile unaambiwa iseze ushike post ama utoke game.
Eh, kama ingi post uishia kwa sababu position yako hapa.
Hakuna position yako hapa. Kama huwezi cheza post wewe enda home.
Ehe.
Costa amenikuaria hapo, kama huwezi cheza post enda home.
Eh,
Alafu anakukodolea macho hivi.
ishia home.
Enda home. Nikasema ina noma.
Ehe.
Unaingia post lakini umejaa, umenuna, lakini unakumbuka hapa kuna hizi 5-5 na 10-10 tumechanga.
Mhm. Mhm.
Acha nijisukume kidogo tukule ido wote.
Ehe.
So from hapo ndo nikaanza kushika post. Then Interpid pia wakani incorporate kama keeper.
Okay. Aha. Oh, so Interpid ulisainiwa kaa kipa.
Sasa si after kutoka tu left back hivi, Evans akaniambia, Coach Evans akaniambia nicheze goli.
Okay.
So nikacheza goli hiyo time. Then from hapo ndo ligi ndogo
Wakakuchukua.
wakanichukua through Coach Evans tu bado.
Mm. Okay.
Juu nakumbuka hiyo time ilikuwa sijui ni 2014 au sijui around hapo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo first time yangu kuvaa boots.
Mm.
Hiyo ndo ilikuwa time. Barango wala si jokes.
Eh, eh.
Hiyo ndo ilikuwa first time yangu kuvaa boots ile.
Hapo kwa umejoin ligi ndogo. Unajua ligi ndogo kukuwa huko kwa shida shida. Unajua ligi ndogo kulikuwa uptown.
Kweli kweli.
Eh, so eh,
Masmata mabombe. So hiyo ndio ilikuwa first time yangu kuvaa boots nakumbuka.
eh. Ulibaiwa ama ulikuwa gifted?
Niligiftiwa.
Oh,
Evans ndo alinipeanga boots hivi kwa mkono.
oh nice. Do you still remember him? Mhm.
Siwezi msahau, alikuwanga hata yeye ndo alikuwa ananikujianga home.
Okay.
Ananiambia we badala ya kucheza hapa na hawa mavijana huku na mademu nini nini unataka kucheza kati sijui nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapana, wewe tuende tucheze ball.
Okay. Aha.
So hivyo ndo nilianza
Ukaingia ligi.
kaingia ligi. So hapo nikaanza kufunzwa basics and all that, of which nilikuwaga na ile idea ya ball.
Aha. Mhm.
And nilikuwa na ile idea ya ball.
Mhm. Oh, so ukiingia ligi uliingia tu kama kipa.
Sasa nikiingia ligi niliingia kama keeper, of which bado nilikuwa natakaga kuchange, naambia Na hiyo time niliingia category ya Coach Badi, ilikuwa under 9.
Okay. Mhm. Mhm.
Ambia, Coach Badi manze, mimi ni sema tu mi ni kama life boy hapa.
Mm. Eh.
Ile tu unazuia.
Okay. Eh. Eh.
But position yangu natural ni left back.
Aha.
Badi akaniambia, dad, wewe shika tu post.
Aha. Okay.
So nikakuwa tu nacheza goli hivyo hivyo.
Au uko unapenda goli at the beginning? Ama uko na magoli hawachezi chezi ball, hawaguzi ball?
Hiyo umesimama huko kwa post umeboeka peke yako, ball inachezwa huko.
Ehe.
Utaguza ball saa ngapi? Unataka kwenda huko hata upige pige hiyo pass.
Eh. Okay.
Chenge chenge watu nini?
Aha.
Hivyo.
Okay. But ligi ndogo iliweza kuachieve a lot. But si coach Evans alifanya poa kupeleka ligi ndogo. Nini achievement gani unakumbuka wewe kupata ligi ndogo?
Kweli na
One.
achievement ya kwanza.
Eh.
Nakumbuka hiyo time nikijoin,
Mhm.
nilipewanga chance ya kwenda Arusha.
Mhm.
Hiyo ndo time. Ilikuwanga ona December, nikavuka boda manze.
Kavuka boda. Ehe. Ukiwa mtoi.
Nilisikianga raha.
Ehe.
Nilisikianga raha mbaya.
Ehe.
Yaani umeingia tu team, umekaa kidogo then ukapatia opportunity ya kwenda Arusha hapa.
Mhm.
Nilisikianga poa mbaya. Hakunanga kitu.
Mhm.
Nilikuwanga nafurahi unarudi mtaa umekaa tu hivi. Nasema yenyewe nimepiga lap, nimeshatembea hii Kenya mbaya.
Umepiga lap. Eh.
Hii dunia ni wapi sijaona.
Eh. Umefika Arusha. Eh. Eh.
So hiyo nimeenda Arusha, tuliendaga Arusha by the way.
Mm. Mhm.
Kaenda nikapeleka team finali.
Mhm.
Unluckily tulipigwa finali 2-1.
Mhm.
Ilikuwa bao ya last minute of which watu walilia wa.
Mhm.
Hata mimi nililia.
Ile mbona ukuisave?
Hadi sijaisahau hiyo bao by the way, naikumbuka.
Mhm. Mm.
Ilikuwanga ile situation ball inasaletwa hivi, imewekwa kwa wing, so inakuja cross.
Aha.
Defender ka miss ball.
Aha.
So ile ame miss ball ikatapiwa in na ilikuwa imenipata flat foot.
Oh.
Hakuna kitu ningedo.
Okay.
Tunafungwa tu hivi game inaisha.
Eh.
Watu walilia manze. Wewe ni kwanza hao vijana wenye tulikuwa nao kwa timu au masmata smata mabo, walilia.
Eh. Sasa pia mzee wa ghetto ulikuwa na machozi ya kulia?
Unatoa wapi machozi? Unalia nini? Lakini umekatika ndio, lakini sasa hata unataka hayo machozi ikam, lakini hawezi wa hiyo.
Eh, lakini haikuji.
Haikuji manze, hawezi wa hiyo.
Eh, hiyo si yako.
Hiyo si yangu.
Ehe.
Lakini uko na ile tu, manze, si poa. Na feel tungewini kitu, unaona?
Ya,
So watu wanalia hapo tu. Na console iko sawa jamaa, si mbaya. First time yetu itakuwa.
itakuwa. Ehe. Ukatoka hapo.
Hivyo hivyo. So from hapo kapewanga medal yangu, sikupewanga trophy ya best keeper hiyo time.
Okay. Mhm.
Na which ilinibo.
Mhm.
Na nilikuwa na clean sheet mingi, so sijui walikuwa wanaangalia game ya finali winning team ndo wana gift best keeper.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
So nikasema haina noma, nikaanza kulearn from hapo.
Okay.
Nikaanza kulearn from hapo.
Mhm.
Hiyo kidogo kidogo tu nini nini.
Mm. Oh yeah.
So ligi kulikuwaga na hiyo ligi ndogo, hiyo time ilikuwa inacheza NSL.
Mhm.
Kulikuwaga na makipa deadly.
Mhm.
Hiyo senior team yao.
Aha.
Kulikuwaga na kina, naweza kumbuka, kulikuwa na Malik, kuna Digea, kuna hiyo time BA Young alikuwa anacheza Nakumatt, then akakuja ligi ndogo.
Aha. Aha. Ehe. Mhm. Oh yeah. Mhm.
So hizo games ulikuwa unapata mimi nilikuwa naendanga kama ball boy.
Oh yeah.
Nilikuwa naendaga kama ball boy, unachukua ball unakimbia nayo unaweka hapo kwa line.
Aha. Eh.
Inarusha throw in inawekwa corner.
Ehe.
So nilikuwa nakaanga hapo nje naangalia, huyu mjamaa anadu nini?
Mm.
Mwenye nilikuwa napenda coach ni itakuwa bias, lakini mwenye nilikuwa napenda coach ni Digea.
Mm. Kwa nini itakuwa mbaya? Because De Gea ni joka. Eh, juu ya joke zake mingi. Eh. Nani atakata kuwatch De Gea na De Gea ni joka.
De Gea alikuwa ananibamba vile anacheza.
Mhm. Mhm.
So pia same na Young.
Mhm.
Walikuwa wanacheza poa sana.
Mhm. Mhm.
Kwanza Young alikuwa mkali.
Eh,
Huwezi leta jokes hapo hapo madefender
Young hapo sasa ametoka Sofapaka, amekuwa Nakumatt, unajua alikuwa ashapiga top flight. So alikuwa anaelewa nini anataka ya true.
Kweli kweli. So hivyo tu.
Aha.
Nikaendeleanga tu nayo, nikaendelea kuobserve.
Aha.
So nikirudi mazoezi najaribu kuweka kitu nimelearn huko.
Oh yeah.
Naangalia hii pasi ikitoka huku, unaweza switch play, unaweza fanya nini, unaweza piga deep pass, hivyo.
Ah. Aha. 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 Okay.
Shaipiga deep pass kwa friendly Kanaso.
Eh, wakakufanyia ile kitu.
Hiyo ilikuwa walinisomea mbaya.
Ehe.
Nilipigwa double ta net.
Eh. Ehe.
Dandan unatuuza.
Eh.
Sipo dandan jo unatuuza.
Eh.
Sasa ilikuwa nikasema haina noma, nitaifanya tena.
Mhm. Mm.
So this time ndekapawa kabisa.
Okay.
Na nimechukua tumecheza tu ball tena ni nini.
Mhm.
Da nikachukua nikapiga tu, hata kwanza nilipiganga ngucha.
Eh, ikachukuliwa.
Haikuna ya pili kuna so ya pili iliingia hivi.
Oh, ya pili. Eh.
Kulikuwa na captain wetu hiyo time alikuwa anaitwa Gashago James.
Aha.
Ako US.
Oh, eh.
Mdungia hivyo ball, ameturn mzee amepiga pasi huko net.
Mm. Oh yeah, nice, nice, nice.
Nilisikia raha je. Kocha hapo, dandan. Well done.
Umecheza kitu. Modern day.
Modern day.
Eh.
So nasema kumbe ni possible.
Eh. Mhm.
Sawa. So hivyo tu hivyo nika learn nika progress under 13, under 15.
Mm. Mhm.
So hapo
But hapo ligi umepiga piga lap apart from Arusha umepiga lap nyingi sana.
mbaya.
Mhm.
Nimekuwa Uganda, tumeenda Nakuru, tumetravel.
Mhm. Mhm.
So mali nilibambika zaidi ni mali tulienda Spain.
Spain, eh, nakumbuka.
Spain, tulienda Spain na Sweden.
Eh. Aha.
Na Sweden ndo sasa ilikuwa tamu zaidi.
Aha.
Umepiga tona, amefika mpaka semi, manze, umecheza kwa ground fiti fiti.
Eh. Ehe. Hauogopi kuruka.
Unadai hapo unajiachilia unasema acha kwani ni nini? Hii ni mattress.
Eh. Eh.
Na nishazoea kuruka kwa vumbi huko juu. Hii ni mattress.
Eh. Mhm.
So hivyo hiyo tuna Sweden tulichezaga poa, tulifika semi.
Mhm. Una. Mhm.
Tulifika ilikuwa semi.
Mhm. Okay.
Tukapigwa na Maitaliano wengine, walipigia touch.
Oh. Aha. Wewe ulikuwa mchumani bado? Ehe.
Walipigia touch.
Ehe.
Touch, si touch tu hivi, touch.
Ehe.
Na wana move ta ta ta.
Eh. Mm.
Tunatafuta tu ball, tunatafuta tu ball.
Mhm.
Si vile tuko na quality hiyo masaa.
Ehe.
Tulikuwa na Wangaya.
Mhm. Wangaya national team captain Andambao.
Tulikuwa na Wangaya, tulikuwa na Amani.
Mhm.
Amani yako majuu.
Mhm.
Tulikuwa na Mukiama.
Mhm.
Tulikuwa na quality, tulikuwa vizuri mbaya. Hiyo team ilikuwa poa sana.
Ehe. Aha.
Lakini tuligongewa touch bado.
Bado mkachukuliwa tu.
Bado tulichukuliwa, tulipigwa 4-3.
Halo.
Haikuwa mbaya lakini 4-3 semi, tukakubali.
Mhm. Mhm. Oh.
Kulia tu bado watu walilia.
Eh, so sasa si mko na watu wa Kismudhe. Eh.
Lazima hata mimi iliniuma.
We ulii. We ulii.
Si ati siwezi
Wewe toka ghetto, shida zimekuchapa utalia nini?
lia. Kulia ndio unalia, itakuuma. We bora.
Nani ushailia kweli wewe? Mimi sijaiona ukilia. Ushailia kweli wewe? Sijaiona. Wewe una jamingi tu na ukijamu unanyamaza.
Ai, ah, ah.
You don't talk ukiwa pissed off unanyamazanga.
Na si hivyo ndo nishazoea.
Eh, wewe ukijamu na unatulia.
Ndakuangalia tu.
But kuna story nilisikia uko indiscipline, tutaongelea hapo mbele.
Ndakuangalia.
Nilishindwa hiyo indiscipline ilitokea wapi.
Discipline tena.
Kikosa kwa jari yangu mimi najua ukikasirika wewe you keep quiet. Na una lay low kabisa. So tutaongelea hiyo.
Ah, haina noma.
Dan, niambie kuhusu familia yako.
Mimi.
Mhm.
So like basically sisi tuko five kwa familia yetu.
Mhm. Mhm.
Tuko five, kuna my dad, my mom na my two siblings alafu mimi.
Mhm. Okay.
So of which sijalelewa na my dad.
Aha.
So mi nimelelewa na mom peke yake.
Okay.
Nikigrow, mom ndo alikuwa anatuprovidea.
Mhm. Mhm.
Mom ndo anatufanyia kila kitu and all that and all that.
Mhm.
So hiyo father figure sija experience sana.
Mhm.
So mimi mi hujiambianga hata nikigrow nikuwe na family nitashughulikia watoi wangu.
Mm. Mm. Aha.
Nitashughulikia watoi wangu.
Aha.
Na as much as nimegrow bila mzae kuwa around, though ako alive, nimegrow bila mzae na feelingi nimelearn vitu mob.
Aha. Aha. Mhm.
Imeniweka responsible sana.
Okay.
Nashughulikia sister yangu, shughulikia bro wangu na madhe. Na dad pia tunaongea once, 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 nini nini.
Unasema mko familia watu watano, dad yuko wapi? Na haja kuraise.
Dad ako na wife mwingine, of which ni first wife. Mimi ni mtoto wa second wife.
Okay. So mzae hajapiga kambi pande ingine, amekuwa huku kwa first wife sana.
Sana.
Okay.
So like imekuwa hivyo all along.
So hujakuwa naye kwa life yako mpaka sahii?
Nimemkosa.
Hamjai have time kubonga nini na nini?
Hiyo ilikuja baadaye.
Okay. Oh, so ushakuwa mtu mkubwa.
Ilikuja baadaye.
So sahii, but sahii mnatoka.
Sasa we do talk. Tunaongea vizuri.
Then hamkuwa mnaongea nini?
Then unapata ilikuwa ngumu juu ako akitoka job ameenda huko akuje kwenu, unaona.
Aha.
So wewe unajua, ah, mama ako sawa. Kama mama ako, mambo iko sawa tu bado.
Yeah.
Itaendelea. Na mi ni second born kwetu, sister yangu ndo first born.
Aha. Aha. Sister anafanya nini?
Alafu sis ame graduate last year, so amefanya medical engineering.
Okay.
So ni job tu ndo anategea.
Yeah, sawa.
Then brother yangu ni high schooler.
Aha. Aha. Wako high school.
Ako form 3.
Oh, na yako chuo gani sasa?
Ako Chania Boys.
Chania Boys. Yeye anacheza ball?
Alikataa.
Oh, yeye anataka kupiga mbuku.
Anasoma na anacheza ni sijui ni handball. Sijui handball ama handball.
Oh. Okay. Pia wewe si mbaya kwa kitabu pia wewe. KCSE hukuniangusha. We had a promise na ili come through. Si ndio?
Niko university currently.
Eh.
Niko KCA University na pursue Bachelor of Arts Counseling Psychology.
Aha. Aha.
Niko third year.
How do you balance that? Una balance aje ball na class? Sasa unacheza Premier League.
Ni ngumu.
Oh, una balance aje?
Ni ngumu sana.
Aha.
Hiyo kitu ni ngumu walai, si rahisi. Juu tuko na napata most of the classes timetable itatolewa. So mi hupiganga hesabu na timetable. Angalia time ya mazoezi, tuna train saa ngapi. Alafu time ya class, niko na classes saa ngapi the whole week.
Okay.
Then naanza kupiga hesabu. Si ukora lakini naangalianga units pia, nasema hizi ni units gani.
Okay.
Kama ni units zina involve maths ama zinataka seriousness kidogo, then najua tu vile ndazifanya.
Okay.
So kama niko na class kama Monday, juu hauwezi kuwa na class all through the week. Obvious kuna siku utapewa rest ama utakuwa na asubuhi, jioni ama ukose kuwa hata nayo the whole day. So hivyo ndo naangalia. Kama this semester nime struggle mbaya. Juu nilikuwa Black Stars hiyo time before ni sign Police. Black Stars walikuwa na train asubuhi. So asubuhi 6 kwa grao. Tunamaliza tizi around 9.
Wow.
So hiyo 9 unamaliza, ulikuwa na class ya 8 physical huja attend.
Oh yeah.
Tena hatapata the next day tena ni same thing, ulikuwa na class ya 8 huja attend. Ama virtual pia huja attend.
Oh yeah.
So mi nilikuwa na prefer classes za 11 na make sure nimeattend zote. Good thing nilikuwa na classes tatu. 11 to 2. Ni 3 hours. So from 11 hizo nilikuwa na attend zote. Zilikuwa mbili na attend zote. Alafu hiyo ingine ilikuwa virtual. So nikitoka tu mazoezi na kuja home na shower vizuri, alafu nangoja tu class. Ni I attend hapo nikiwa home online.
Okay. Okay.
But hizi zingine tatu zilikuwa zinanipea stress mbaya.
Uh-huh. Okay.
Zilikuwa zinanipea stress mbaya asubuhi uja. Yaani so kuna time nilikuwa na balance, unapata
Mm. Mm.
nimeenda chuo, unapiga tenje huko, unapiga simu huko kwa timu, unasema sisikii poa leo.
Mm. Ehe.
Nasikia ni kama tumbo inaniuma. So wewe umeenda class.
Okay. Oh, umeenda class. Okay.
Juu unaenda at least nijue hizi wiki sijakuwa wamesoma nini.
Mhm. Okay.
Nitafute wamesoma nini. Juu ukiambia mtu akutumie kwa simu, classmate wako akutumie kwa simu, Maybe utapata yeye si mtu anaandikaga notes.
Mhm. Oh yeah.
Juu kuna wale watakuja daro wakae tu nini nini, au bora wameattend. Kuna ule pia atasikiza tu the whole time. Yeye at least atakuwa ameshika kitu, wewe hukukuwa kabisa.
Yeah.
So mi hukuwaga na best yangu, class rep wetu. Ni mdem fulani. Anamwambia ngaje, mambo poa, uko poa? Niko poa, nawe uko poa sana. Nimekumiss.
Eh.
Nimekumiss jo, unaendeleaje? Siku mingi.
Eh.
Unasemaje, unataka ice cream lini?
Eh.
Ambia wewe, nikamwambia tulia ndakupanga. Sasa hiyo unajua tu unamchocha, unamleta karibu.
Eh.
Juu yeye ni mdem serious. Niseme tu hivyo ni mserious, anapenda kusoma. So unamwambia hivyo, unamchocha chocha kidogo. Anasmile hapo nini nini, ni sawa, haina noma.
Oh.
So hapo ndo napata notes, hapo ndo napata update ya kila kitu.
Oh. Okay.
Hapo ndo napata update ya kila kitu.
Oh.
So through her napata naweza balance.
Okay, anakusupport sana.
John anisupport sana. Ni best yangu mbaya, big up to you mazee.
Aha.
Unajijua.
Ah, so mtaja hata jina.
Hapana, hapana.
Oh, ulale. Inaweza choma mahali pengine kwa mtu mwingine.
Hapana.
Uza kosa kutaja msee mwingine alafu ilete noma, kwa nini ulitaja nani na hukunitaja?
Jo, italeta wanakwaga wengi, si mmoja tu.
Oh, wako sema wewe jogoo.
Ni kadhaa. Ah, zi, zi, zi.
Oh.
Zi.
Nini imefanya una think nini imefanya ukakuwa serious hivyo na life despite being kuwa tu na mother? Hii discipline ya kuwa serious na life, kutaka kuachieve things imetoka wapi, Dan?
Ndasema vile nimegrow na early childhood experiences zangu zimenishape sana.
Okay.
Juu first haijakuwa rahisi kulelewa huku.
Kulelewa ghetto.
Haijakuwa rahisi. Mi nilizaliwa Bangu.
Okay.
Nilizaliwa K South.
Aha.
Then from hapo ndo tukahamianga Kibera.
Aha.
So nikakuja nikaendeleshea shule huku.
Aha.
Nilikuja nikaendelesha nikiwa class 2.
Okay.
Nilikuwa nishazoeshwa vizuri, but then so kuja huku tena K South hiyo time, unajua K South, naambiwanga tu K South ilikuwa K South.
Oh, Bangu maisha ilikuwa poa? Ehe.
Wenye walikuwa wanaishi huko ni ma civil servants.
Oh, yeah. Buda alikuwa civil servant?
Sasa at least wako average.
So yeye alibaki huko?
Alibaki huko.
Okay.
Na mum pia hiyo time alikuwa na job.
Oh, mama alikuwa na wako wapi?
Alikuwa na work Kenya Muslim kama secretary.
Okay. Oh, so after kutoka kwa mzae ndio mama akakuja kuja huku kuanza life ajipange pia yeye.
And then pia so the worst tena chenye ika happen ni job yake ikaisha.
Okay.
So ikabidi tumerelocate huku. Nakumbuka nyumba yetu ya kwanza ilikuwanga wapi? Ilikuwanga hapa Bombolulu ndo tulikujanga tukarelocate. Kakuja tu una adjust.
Oh yeah.
Una adjust, una adjust. Ni life, una adjust.
Uh-huh.
So from your point, na one thing mi naweza sema mi nakwanga mtu observant.
Okay. Uh-huh.
Nda observe tu, ndajua, nda read situation, nione tu vile vitu ziko, then una adjust, una cope nayo.
Yeah. Okay. Uh-huh.
So hivyo ndo nimekuwa nikimanage. So in terms of growing up, haikukuwa rahisi manze.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
Pata umeamka asubuhi hakuna breakfast.
Mm.
Hakuna breakfast kabisa, hakuna kitu. Unafaa kuenda chuo.
Mm. Mhm.
Hiyo uko primary school, uko around, ilikuwa class 4 5.
Mhm.
4 5 hapo. Umeamka unapiga hesabu. Chuo yetu, mimi nimesoma private school ingine ilikuwa hapa Spurgeon's Academy, iko karibu na Olympic.
Oh, spy. Uh-huh. Uh-huh.
Huko tulikuwa tunapewa uji.
Mm.
Tulikuwa tunapewa uji asubuhi. Nilikuwa napiga uji.
Eh.
Ai, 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 ai. Wanapiga uji mbaya.
Uh-huh.
Napiga uji. Alafu lunch tulikuwa tunapikiwa githeri. Sasa hapo uko sure.
Oh yeah.
So uko sure na lunch na breakfast around 11 hapo 10.
Oh yeah. Uh-huh.
So from hiyo time ukiamka asubuhi, unajua ndakulia wapi?
Mm.
Ndakulia chuo. Breakfast yangu iko chuo, lunch yangu iko chuo.
Uh-huh.
Kujioni nikirudi ni supper tu.
Okay.
Yeah. Hiyo ndio hesabu nilikuwa napiga.
Mhm. Okay.
So kuna time ikafika mpaka kuna time unafika unasema Hii githeri ya chuo sinaweza beba niende nayo mtaa.
Okay.
Naweza beba hii githeri ya shule niingie nayo home. So nilikuwa na doigi hivyo.
Okay.
Sister yangu pia na do the same juu tulikuwanga tu wawili hiyo time.
Ehe. Aha.
Brother yangu alikuwa mdogo bado.
Ehe.
Tulikuwa wawili hiyo time.
Aha.
So from hapo hivyo tu ndo tulikuwa tuna survive. So asubuhi uko sure hii githeri ukikam nayo ukarange asubuhi uko upige na chai uko on.
Okay. Oh, ehe.
So utaingia shule tena hiyo saa uji ikifika, ai mi nani?
Oh, yeah. Eh, uko. Eh.
Piga uji zangu vikombe mbili tatu. Naingia daro. Naingia daro naendelea na kusoma kwani hivyo tu.
Eh.
So hivyo ndo nilikuwa nasukuma life. Ili happen hivyo mpaka around class 7.
Alafu najua ni aje nimekuja kurealize huku kwa social media kila mtu mazaa ame make it in life. Bro, ni mimi tu na wewe ndo tuna live real. Sawa, so tusichoke kupambana. Sawa, eh? Mungu fundi. Subscribe. Vizuri.
Ah, una blanda relax.
Eh, kwa appetite my guy. Hey. Kwa tulikuwa tunatoka tona gani? Unakumbuka hiyo day?
Ah, utani expose, tulia ba. Utaharibu basi, utaharibu.
Hey, Dan. Appetite yako pia si mchezo. Appetite nayo uko nayo, yako iko on. Yako iko on vizuri. Ay, ay, ay. Unakumbuka lakini hiyo day? Unakumbuka?
Achia hapo tuendelee.
Ehe. Tell me something about your mom.
My mom, she's a very good woman. I love her so much. Nampenda sana. Sijaipata, nasema watu wanasemanga mamams, mamams, but mi mamangu kudos. Amefanya job poa manze. Kuraise mtoi kwa ghetto, akuwe disciplined, amanage kusoma.
Ehe.
Yani avoid tu crime, vitu kama hizo, like akuwe focused na maisha. Not all parents have that.
Yeah.
Sio kila parent ako capable ku shape mtoi a grow up. Kuna aspects za parenting most parents huku ghetto wanakosa. Kuna aspects za parenting wazazi huku wanakosa. Kama kuangalia vile mtoi anaishi na wenzake, social life ya mtoi wako akigrow, ana associate na kina nani, values za mtoto wako, attributes zake, ako strong kwa nini, anaweza fanya nini ingine.
Aha. Aha. Okay. Yeah. Aha.
Apart from kusoma, what else can he do?
Okay.
Is he disciplined?
Okay.
Can he live with people in the community ama in the society vizuri?
Ehe.
Vitu kama hizo. Ni parenting ni broad.
Okay. Yeah.
So like mi na feel my mom alifanya job poa manze, alifanya job poa kunilea, kutulea si wote.
Uh-huh.
Si wote tunasoma, tumesoma. Sister yangu amegraduate, mi pia nitagraduate inshallah.
Inshallah.
My brother pia.
Okay.
Hivyo so amefanya kazi poa, siwezi yani sijui hata nitakwambia aje.
Okay.
Sijui nitakwambia aje, lakini job amedo sioni kama msee mwingine angenifanyia hiyo kazi.
Okay.
Juu mambo na discipline hakuna story hapo, hakuna kucompromise.
Okay.
Ashakufinya hapo mbaya.
Aha.
Amekunyorosha vizuri mtu wangu ukidozi.
Aha. Aha.
Unajuaga ni kunoma. Alafu mi pia nikigrow sikuwa napendaga maji.
Ilikukosea nini?
Sikuwa napendaga maji. Unapata umetoka kucheza huko kavumbi huko fore. Umetoka tu mazoezi, unasikia nimechoka leo. Ah, hii maji ya saa haiwezi. Alafu ni maji baridi. Ah, mimi radi nichape. Nikishajiambia hivyo, na mimi nani, umekaa hivi, madhe amecome home, umeoga? Niambia, enda uoge. Sasa si umetoka hapo na maji na besheni ni umeingia kwa bafu. Mimi nilikuwa napiga hesabu zangu tu vizuri, nachukua naosha uso nini. Mali najua tu maji itakaa vizuri. Naosha uso, naosha nywele, kichwa vizuri, mkono hivi, makwapa, then na mguu huku. Na make sure niko hizo part ni safi mbaya. Alafu najimwagia maji kidogo hivi.
Kwa manguo hivi. Ndo hata mzazi kuangalia, kijana wangu ameoga ameng'ara.
Eh.
Kwa nafanya hivyo, but kuna siku nilipatikana jo.
Mhm.
Wala nilinyoroshwa manze.
Mhm.
Ninyoroshwa ni mama, unataka nikuoshe? Unataka nikuoshe?
Kwanza alikuchukua vizuri.
Niliekwaga straight.
Mhm.
Nilikuwanga tu na ile laziness.
Mhm.
Anasema si nimesweat shakauka.
Oh yeah.
Hiyo na pia sinanga sikuwaga na ile ati umesweat nini then unatoa scent.
Mhm.
Hapana.
Uh-huh.
Niko umesweat tu sawa.
Yeah.
Kawaida nilikuwa nimefanyanga hivyo sana. Huyu sister yangu ndo alikuwa ananiambia, wewe najuanga uogi.
Mm. Uh-huh.
Wewe uogi.
Uh-huh.
Juu unapata umeingia home, si unaenda kuchange. Unapita hii side nyingine unaenda kuchange. Ile unatoa nguo hivi anaangalia tu mgongo wako anasema wewe kuoga. Yeye ndo alinipea nanga.
Oh. Oh. Kasema jamaa wetu hapa jo kidogo yeye na waba noma.
Hatupatani. So from your time nilianzanga kuoga manze.
Mm.
Kuoga ni poa.
Ndogo. Yeah, nice, nice.
Yeah.
Dan, after high school tulikuwa na high school pia ulikuwa unacheza ball.
Yeah.
Shule yenu ilikuwa inaitwaje?
Ringa Boys High School.
Ringa Boys. Ringa Boys High School.
Very good school.
Why is it the very good? Why do you say it's a very good school?
It's a place to be manze.
Uh-huh. Okay.
Ni kama tu home ingine.
Okay.
Ni kama home ingine.
You enjoyed your time there.
Pale nilienjoy. As much as nilienjoy nililearn.
Okay. Okay. Yeah.
Juu high school nilipata chance ya kumeet na kila mtu.
Uh-huh.
Juu mi hata sikuwaga najua naweza patana na mtoi wa nini Senator Kisumu.
Okay. Mlikuwa na chuo moja?
Tulikuwa na chuo moja. Aliletwaga hapo na mzae wake.
Aha.
Alikuwanga deskmate yangu anaitwa Yash.
Aha.
Big up Yash manze.
Ah. So walikuwa kutoleanga form lakini unajua watoto kama hao wakismooth hao ndio walikuwa watu organize kwa sababu sasa
Tu unjui nini?
oh, ndio kama hiyo umembig up na confidence. Eh? Are you still in touch?
Tunabonga.
Eh?
Ni mse wangu mbaya.
Eh, yako wapi anadu nini?
Ako ni mse mfiti, ako na nini yake, ako na kampuni yake fulani hivi.
Mhm.
Ina deal na plastics and all that, so anairun, yeye ni owner but ako ai kama do iko watu wafanani, watu wafanani,
Okay. After two high school. Eh, lakini Mungu jo bana, Mungu jo bana. Useme yeye eh?
watu wafanani,
Yasha ako na kampuni.
watu wafanani, watu wafanani.
Kweli.
Vile mi nimelelewa si vile wamelelewa, vile wamelelewa, vile wamelelewa.
Ehe. Kweli. Ehe.
So ni hivyo.
So sema yeye alikuwa msee wako mbaya.
Ah, right man.
Ehe.
Nilikuwa nafurahia mbaya, alafu tulikuwa tunatembeaga watatu.
Ehe.
Mimi, Yash na Tony.
Eh. Ehe.
Alikuwa Tony Biana, alikuwa boy fulani.
Eh.
Alikuwa joka tu saa zote. Alafu Tony pia alikuwa anatoka Kisumu.
Eh, Tony alikuwa anatoka wapi? Oh, yeye pia hali si hali ama yeye kidogo kwao hali hali.
Ah, si mbaya.
So wewe kidogo wewe ndio ulikuwa unafaidi sana.
Blatuli. Alikuwa sawa,
Eh, so hapo wewe ndio kidogo fomu unatolewa nini?
alikuwa mtoi wa principal.
Okay. Ah.
Mi nilikuwa tu mse wao nini nini.
Ehe. Wewe ulikuwa tu msee. Sasa ulikuwa unawasaidiaje wewe? Kwa hiyo jeshi unajua unapata watu wa Kismuthe wanataka ule msee mauru wanataka kama waida wao.
Mimi sasa
Eh, unaona wakichokozana nini? Sasa wewe ulikuwa unadu nini kwa hiyo jeshi because wewe hukuwa na kitu. Wewe si unatolewa form. Wewe unajua ukitoka mtaa ukienda chuo, story ya shopping kidogo wewe Yeah, wewe huko kwa story ya shopping.
Yeah. Hizo
So ulikuwa unafaidika aje wewe mtu wangu? Wanafaidi aje kwako wewe?
vile oh, kwangu mi niseme nilikuwaga poa vitabu.
Eh.
Chenye tu sikuwaga poa sana ni maths, but hizi zingine alafu amekaa hapa, Tony amekaa hapa, mi niko hapa katikati.
Oh. Okay. Aha. So kidogo ukisha pepa unaidu hivi, anacheki, huyu mwingine anacheki.
Na help bro manze, vitu za dunia, vitu za dunia.
Sema live good with your bro.
We ishi poa na watu, watakuweka vizuri.
Eh. Ah.
So mi hivyo ndo nilikuwa, waliniwekaga poa mbaya.
Na waliyekuweka vizuri. Eh.
Alafu tena sasa to make matters worse kabisa sasa ni ati High school pia nilikuwa nacheza ball.
Eh. Eh. Ohe.
Sasa mi nimeingia form 1. Nimeingia form 1 tukaenda nasho.
Oh, ile time ya Ringa kuja na show.
Tulikuwa na timu mbaya.
Hapo ulikuwa second choice keeper, right? Au kuwa first choice, nakumbuka.
Aya, nilikuwa second choice.
Ehe.
Kwa second choice.
Ehe.
Hiyo time kikosi yetu tulikuwa na striker wa Tusker, Jacob.
Ehe.
Jacob Onyango.
Ehe.
Tulikuwa na Dero wa KCB.
Ehe.
Tulikuwa na mimi.
Ehe. Wewe wa polisi. Eh. Ndio. Lazima ujiweke kwa ndakas. Wewe wa polisi.
Tulikuwa na vijana wanajua ball manze.
Ehe.
Sijui hata wengine walienda wapi.
Okay.
Tuko na Basil, tulikuwa na Basil Junior, ako Zetech.
Ehe. Ehe.
Alikuwa center back.
Ehe.
Mimi na Basil tulikuwa form 1.
Ehe.
Tena kulikuwa na Silas alikuwa form 1 pia.
Ehe. Ehe.
Tulikuwa na kikosi fiti mbaya. Tulikuwa na mafullback wengine wako Moroni, ni Moroni ama sijui ni wapi.
Ehe.
Ni Moroni ama Nzoia.
Okay. So wase mkawaleta na show.
Alafu tulikuwa na Jack.
Ehe.
Jack alikuwa principal, alikuwa anamuita Wiseman.
Ehe.
Anapiga pass kama De Bruyne.
Ehe. Ehe.
30 meter, 40 meter pass anapiga.
Na ako wapi sasa?
Sijuangi, sijaimpata tena.
Okay.
Juu alikuwanga mbele yangu, alikuwanga form 4.
Okay.
Alikuwanga form 4, sijaisikia story yake tena.
Okay.
Tulikuwa tunaua matimu.
Ehe.
Alafu tulikuwa na mawinga wa wale ushago, unajua wale wakisha cut into hivi aeke kichwa juu.
Eh, mshale ndio inakuja.
Ni mshale. Rrrr, sasa ni wewe ujue vile utapambana naye. Kwa mazoezi nakumbuka nikiingianga hiyo team kwa mazoezi after kitu one week, nilipigwanga mkono manze mpaka nika twist wrist.
Nduki. Eh.
Huyo boy alikuwa anaitwanga Evans.
Ehe.
Hakuna mtu alikuwa anaimbwa hiyo shule kama Evans.
Ehe.
Ukisikia tu Evans, Evanjo, walikuwa wanamuita Evanjo, sasa wadala.
Ehe.
Juu village yote ilikuwa inakaa kuwatch.
Oh yeah, huko ocha obvious.
Ball za shule manze, unaweza feel poa manze. Mafano wanakaa kuwatch, mkishinda mnapewa machwani chwani, mambao mbao mani.
Sure, eh. Yeah.
Msee utakula mkate hiyo wiki. Utakula mkate hiyo wiki ambao utakula mkate upige na mandazi zako nini masoda hapo ai.
Eh.
Hiyo uko vizuri mbaya, hata uguzi pocket money.
Wewe ulikuwa na pocket money wewe? Wewe pocket money ulikuwa unatoa.
Once in a while mzazi,
Sasa si yako ilikuwa tu ya mara moja moja tu ile.
once in a while.
Eh.
But so kuna time
But uzuri ulikuwa na jeshi. Ilikuwa inakuweka vizuri. Wewe ulikuwa uko sawa, uko sorted.
Tulia. Hivyo sasa.
Niambie experience yako kwa sababu ukiwa high school ndo tulipata chance ya wewe ukijoin under 17 national team.
Kweli.
Na how was it kuwa under 17? Because nakumbuka you know the journey vile kulikuwa. Wewe ulimake aje, ulifeel aje kwa kikosi under 17 iliendanga CECAFA Rwanda, right? CECAFA Rwanda.
So like ilikuwa feeling poa sana kuvaa hiyo jezi manze, na naweza taka kuvaa tena inshallah.
Ehe. Yeah.
So actually ilianzanga after hizi game za shule. So nilikuwa tumecheza game za shule zilikuwa zinaendelea, then corona ikakam. So corona ikikam, kila msee akarudi mtaa. Then from hapo kulikuwaga na hii tona Interbase hapa Kibera.
Yeah.
Nilikuwa napenda mbaya kwenda Interbase. Mcheza chapo. Wewe ndio ulikuwa kocha.
Hello.
Cheza chapo wewe na Deno, kila mtu kina Digea, ile nilikuwa nafurahia mbaya juu unacheza cheza na kina Baron, alafu unajua Baron tumegrow naye.
Yeah, true. Bado nakukubuli.
Baron kidogo.
Kwa mimi nilikuwa najua unataka kusema Baron alikubuli kwa sababu yeye.
Wewe alinisumbua. Jo. Baron sasa tutasema saa ingine.
Sema tu sasa tuko time, director wako time, sema kitu kumuhusu. Bado anafanya nini?
Baron ni msee mfiti mbaya.
Ehe.
Ni beshte mtrue. Ushaipata mtu anakuchapa na maukweli vizuri.
Aha.
Nakwambia da yenyewe hapa hii na hii, hii na hii iko sawa, hii na hii, hii na hii haiwezi, unaona?
Aha.
Ni mnasaidiana, mna grow wote, unaona?
Aha. Yeah.
Mna reason out vitu, mna share ideas nini, mnasaidiana kiball.
Aha.
Yeah.
Nakumbuka mpaka tukienda mosque kula mchele na sisi Waislamu.
Na Baron.
Atanisomea najua.
Kapi.
Kapi mazee, mimi Baron tulikuwa na kina Lutesh, Faran, tulikuwa tunapiga che.
Ehe. Ehe. Sema Ramadhani mko mnabadilisha jina. Baron akosi form.
Ai, atakosa aje.
Eh.
Si amesoma yani primary.
Oh, so ako na mabeshte. Ehe.
Hiyo mbogi yao yote, then kulikuwaga na kina Otange. Hiyo mbogi yote tulikuwa tunakutaniaga tu mosque. Unajua mko timu moja.
Mnakutana mosque. Eh.
Mnakutana mosque, tunapiga pilau hapo mtu wangu. Kumbuka niko na best yangu fulani, ni best yangu mbaya sana. Tumeingiaga mosque naye yeye anaanza kula na left. Alichukuliwa vibaya. Sasa kwa zione tunamchomeanga na hiyo, sitaki kumtaja jina.
Mlikuwa na Baron?
Tulikuwa na Baron.
Eh.
Ni best yetu tu fulani, ni goli kama mimi.
Eh. Oh, ni kipa? Eh.
Nasemi jina. Yeah. So bado tuna si make tu fun nayo, inakwanga fiti mbaya, haezi ananga comeback.
Eh, hapo naye.
Mtu umemleme umemleme.
Eh. Eh.
So hivyo, but mi hupenda Baron sana, ni msee mpoa manze.
Okay, na. Eh.
All the best kwa hiyo tona manze, mtushindie.
Ya. AFCON na mbao.
Yeah.
Ya kapia.
Yeah.
Uzuri wako si coach show.
Haezi.
Taocha niambie dad, nimeona hii na hii na hii imenibamba. So unajua hii yako atanipea story mingi sana. Eh. Eh.
So hivyo.
So but ukienda under 17 ulikuwa na injury.
Yeah. Hiyo nilikuwanga Black Star. Hiyo ndo time nilisainiwa Black Star nikiwa high school. Nilisainiwa Kibera Black Star.
Eh.
Hiyo ndo time ilikuwa imepanda NSL, si ndio?
Eh. Ah, ilikuwa iko NSL.
Ilikuwa iko NSL.
Eh, ilikuwa iko NSL tu bado. Eh.
So nilisainiwa hapo na Valdo manze. Coach Valdo.
Eh, coach Val.
So Valdo ndo alinisign 16.
Ulikuwa uko 16 ama 15? Ulikuwa 16 years, ndio?
And ndo nilikuwa na turn 16 actually.
Oh yeah.
Hiyo time juu tulisainiwa wanne, mimi, Baron, kuna Awilo na Jesse.
Awilo? Eh. Yeah.
Tulikuwa hivyo four, tulisainiwa kama youth players. Pale nilikuwa na enjoy ball manze. Alafu pale kwa Valdo hakuna kupura.
Yeah.
Ai, utafurahia touch touch touch. Yaani mimi hupenda coach Valdo sana. Yaani coach ule coach atakuchocha mpaka wewe mwenyewe utajibuildia confidence. Mwambia Dan unaweza, unaona? Hii iko hivi na hivi, do hivi. Mimi nakutambua, anakupea chance.
Eh. Yeah.
So coach akishakuamini wewe pia si sasa ni wewe ujisukume kidogo.
Ujisukume.
So hivyo ndo ilikuanga. Tumekaa hapo tulicheza cheza.
Ukatoka, ukarudi chuo,
Nikatoka nikarudi chuo.
ukaenda Tusker.
Nikaenda Tusker. So tulikuwa kwa national team.
Eh, kwa national team hapo.
So hiyo ya national team, so niliamkaga tu kawaida kama vile naendaga tizi. Nimeamka hiyo siku naenda tizi. Nimefika tizi hivi, coach Flo alipiga simu akaniambia niende mazoezi Cambridge. So juu unajua nilikuwa naingiaga tizi kama sijapiga kitu. Sema after hapa najua hii fare ya tizi tapiga kitu nikienda mtaa. Nimetoka hivi, nimeingia Cambridge. Nimekaa huko bana, walikujanga late. Mpaka nikataka kwenda home. Walikujanga late. Tizi ilikuwa inaanza saa ngapi? Saa 4 na mimi nilifikanga hapo saa 2. Kaa hapo 2 hours.
Okay. Aha.
So hiyo saa 4 ndo nikamwambia coach, kwani hamkam? Tushafika, ngoja. Ile naangalia hivi, ndo naona basi inakam. Basi zikakuja. Na Baron, naona kina Baron, nikasema sawa, acha tu tuchange. Siku nilipiganga mazoezi. Alafu kipa trainer alikuwa Danko wa Tusker.
Yeah. Yeah.
Ule mjamaa anaweza kumaliza bana.
Aha.
Ile mazoezi tulipiga,
Aha.
ilikuwa poa. So from hiyo day ndo nikaingia camp.
Aha. Aha.
Niliingianga camp, hata sikupewa opportunity ya kurudi home ati nichukue vitu. Niliingianga tu camp hivyo. Nikapewa kila kitu huko. So nikakaa camp, tukatrain, tulikuwa tunatrain asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hiyo time Oliver Page ndo alikuwanga coach. Ni Mgerman, Oliver Page ndo alikuwanga coach.
Ilikuwa experience poa sana manze kucheza na quality players your age from all over Kenya.
Yeah.
Ilikuwa experience poa sana.
Yeah.
Juu alikuwa na scout players analeta, anawatry. So ukifit, well and good.
Oh yeah.
Tena tulikuwa na Majaliwa, alikuwa roommate wangu. Hata mi skuli walai. Unasema mi skuli bado.
Majaliwa huu ako nini?
Charo huyo wa Nairobi United.
Nairobi United.
Ai ai ai, mi skuli walai. Tulikuwa tunakaaga naye kwa table. Bado nalituepa anaenda nakaa na kina Wangaya. Si tulikuwa tunakula sana. Tulikuwa tunakaaga makipa mimi, Ondari. Ondari hakuwa anakula sana, sijui alikuwa ana survive aje. Lakini mimi, Wanzala, Majaliwa. Tulikuwa tuna dish mpaka ile watu kila mtu amaliza kula ameenda, ni bado mko hapo. Bado tu mna dish.
Hamkuwa mna feel heavy ukienda zoezi?
Ah, ina pressure heavy nini? Haina pressure. Sio uko camp, we dish. We dish.
Eh?
Sasa hadi sasa TM Rio ndo alikuwa anakuja kututoa. Wewe vijana endeni mlale. Mnabeba kiasi nini? Cha. Sunda hapo mnaenda nao kwa room.
Bado mnabeba food ingine mnaenda kwa room? Eh. We, haishi kwa dining.
Ah, kidogo tu ma fruits, maepo, mabanana.
Eh. Nasema food imeletwa imalizwe.
Ai, kwani si imepikiwa ya sisi ama kwani kina nani wanafaa kuidishi?
Eh. Eh.
Si ni sisi.
Eh.
So tulikuwa na do hivyo. Ilikuwanga fun manze, ilikuwanga experience poa. Tulicheza ma friendly kadhaa. Tulichezanga na Murang'a. Tulicheza na Murang'a, tukachezanga na Black Stars. Tukachezanga na tulikuwa timu kadhaa. Zingine nimesahau before to travel. Ndo tuka travel tukaenda hiyo tourna.
Okay.
Hivyo ndo nilijipatanga kwa timu.
Yeah. Na ukaenjoy sana.
Bidii tu.
Yeah, one of the things ambao nakupendea ni wewe unajiamini sana. Kuna tumekuwa in touch na nikwambia one of the things ambayo inafanya nakubali umekuwa ukienda trials na kuuliza, "Son, do you need me to call and do a follow up?" Ulikuwa unaniambia nini? "Coach, wacha tu, wacha mimi nijitume. We acha tu. Wacha nijitume."
Yeah.
Why?
Sasa si nisema tu ni character imeni vile tu nikigrow ni character tu. Ni wewe unajitafutia, hakuna mtu atakutafutia. Juu kulelewa ghetto manze, haijakuwa rahisi. Kuna parts, aspects zingine za life yangu siwezi share.
Oh yeah.
So zimeni shape outside mabeshte nini nini vile tu zimeni shape mbaya manze. So kuja kurealize wewe mwenyewe lazima utoke nje, you go all out, unajitafutia mwenyewe. Hakuna mtu.
Okay.
Tulikuwa tunaambiwanga no one knows you shit na mwalimu wetu wa English.
Okay.
No one knows you shit manze.
Okay.
Alikuwa anatusomea kwanza, alafu mimi nilikuwanga footballer na bado nilikuwanga poa vitabu. So mi ndo alikuwanga ananitoaga tu kama example.
Okay.
Hiyo kwanza after nimeenda national team nimerudi. Sijui hapo sasa tulikosana ama.
'Cause hapo ulikuwa uko high school bado.
Sasa unajua ile hype ya shule nini ya watu. Ananiambia, young man, you need to work hard. Work hard, soma. There's life after football, soma.
Yeah.
Mungu akikubariki make it na ball, well and good. But have something in mind. Kuwa na kitu kwa mkono. At least alikuwa ananipeaga scenario ya ukipata injury, what next? Ukipata life threatening injury, what next? Juu utakuwa unacheza ball, utakuwa na nini unadu?
Yeah.
So alikuwa ananiambia hivyo wenyewe, nikakaaga chini nikasema yenyewe hii kitu ina make sense. Acha tu nisome tu niache mambo mengi.
Okay.
So hivyo ndo ilinimotivate nikasoma.
Okay. Okay.
Akiball bado niyo unafanya tu unakuwa tough. Umelelewa ghetto.
Shule pia tulikuwa nasoma tu pia ilikuwa inakaa tu ghetto. Juu huko viboko zilikuwa zinatembea kila mahali, left, right, center, mabunsen burner, mapipe,
Mhm. Mhm. Mhm.
mawaya.
Mhm.
So vitu kama hizo zilinishape, nitasema zilinisaidia.
Mhm. Yeah, okay. Ehe.
Zilinisaidia manze. Nilikuwa napatikanaga kwa shida kila siku.
Ehe.
Form 1 mimi nilichapwaga na siku ya kwanza.
Ehe. Ulifanya nini tena?
Niliingianga chuo nikadoze manze.
Ukadozi?
Si nilidoze preps. Kwanza hata school president alinipiganga.
Eh.
Alinipiganga mabare kwa shingo hapa hivi.
Eh. Ehe.
So hivyo tu nikajua enyewe vitu ni serious huku.
Yeah.
So ina hiyo career inakuja, hiyo upbringing inakuja na nini fulani, inakuleta ka attribute fulani.
Oh yeah. Oh yeah.
Unakuwa tough, unakuwa serious, at least there's something ina stick hapo kwa kichwa yako. Unajua hii inafaa kuwa hivi, inafaa kuwa hivi.
Okay. Aha.
Wewe mwenyewe ukitaka kitu endea.
Oh nice.
Ni kama hata vile tu soma upite. Huwezi pita kama hujasoma.
Okay. Oh nice.
Hivyo tu.
Nice. Oye, nakubamba eh? Una enjoy eh? Usisahau comment, usisahau kusubscribe, usisahau kutuambia nani unataka come through kwa show, au sio? Eh, usisahau kutupeleka na rada. Sawa eh? Eh. Ukatoka Danko mlikuwa naye kwa national team under 17, ukaenda Tusker. Tusker Youth wakakusign. Jani ilikuwa aje pale?
Ilikuwa poa, ilikuwa experience fiti, ilikuwa na ups and downs, but ilikuwa experience poa.
Aha.
Ilikuwa Danko after hiyo national team aliniambia ukimaliza shule unakuja Tusker.
Mm. Aha. Okay.
So ile nimeenda Tusker, nimemaliza tu shule hivi, nimerudi home, nimepost status.
Aha. Aha.
Ndio mimi napenda kupost memes.
Uh.
Nimeweka tu mimi hivi, akareply, we kesho.
Ah. Mm.
We kesho saa 2 ukue Ruaraka.
Ehe.
Akanipigia simu, halo, unajua mali Ruaraka iko?
Ehe.
Nikamwambia najua, kesho ukue hapo.
Okay.
Hiyo time nimetoka kufanya exam, hata hujakuwa kupiga tizi.
Eh.
Niko unfit mbaya.
Yeah.
Nikasema, ni sawa, haina noma. Nikatafuta vitu zangu home, nikaziweka kwa bag, kesho nikaenda.
Mhm.
So ilianzaga hivyo.
Okay.
So nilikuwa na train na senior team, then narudi home, na senior team narudi home.
Mhm.
Juu ilikuwa nipige half season hiyo Tusker Youth, alafu wanisign hiyo nini main team.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. What happened? Kwa nilikuwa nimesikia story sana Ma5 alikuwa kusign. What really happened?
Ma five manzee experience.
Au ulikuwa bado una experience?
Ndo nilikuwa nimetoka tu chuo, akaniambia experience na position unacheza pia,
Aha. Aha.
wewe ni goli. So lazima ukuwe umecheza cheza sana.
Okay.
Juu pale ni Premier League, unajua hiyo time so alikuwa big manzee.
Aha. Aha.
So alikuwa big. But ilikuwa experience poa kutrain na kina Masha, kina Shami, nimetrain mpaka na nani?
Brayo. Aha.
Oruchum, Asike,
Eh. Ehe.
Bwire, Matasi.
Eh.
Hiyo time walikuwanga hivyo makipa hadi Boban.
Yeah. Ehe.
Boban alikuwanga hapo na Wanjala, Mike Wanjala.
Ehe. Ehe.
Hao ndo makipa tulikuwa nao pale.
Mhm.
So nilikuwa na learn from each. Unaona huyu anadu nini, huyu anadu nini, huyu anadu nini.
Oh. Mhm. Okay.
So ilikuwa learning process.
Mhm.
Naangalia huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, naweza chukua hivyo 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 hivyo.
Mm. Mhm. Mhm.
So hivyo ndo ilienda,
Ndio ukapata chance hapo.
nikapata chance hapo
Mm. Tusker ulienjoy.
sana
Eh, lakini sasa tena ukakuja ukarudi Black Star mara ya pili. But story ni kwamba kurudi kwako mara ya pili Black Star ilikuwa like a nightmare, vitu hazikuenda poa.
pale manze, hata sijui ndasema aje.
Aha.
But sijafurahia hapo, sikufurahia. Honestly speaking, I wasn't happy na hiyo team nikicheza hapo. Sikukuwa happy.
Black Star. Aha.
Sikukuwa happy walai.
Aha.
Juu sijui, sikukuwa tu happy.
Aha.
Unapata nakumbuka hiyo time tukisign, Coach Owen ndo alitusign.
Mhm.
Coach Owen ndo alinisign mimi.
Mhm.
Alikujaga coach game zangu za Tusker Youth, ananiambia Dan. Alikujaga na TD, technical director wa Black Star.
Mhm.
Ananiambia huyu Dan Dan tunamsign.
Coach Owen tukaengage naye, tukaongea tu vizuri, akaniambia weka weka. So ile season imeisha, hiyo ya Division 2 season imeisha. So nikasema acha nikam.
Kuja home.
Nirudi home tena manzee. Nisukume na kina Diarra manzee.
Ehe.
Captain wangu mbaya lakini.
Au sio? Aha.
So manzee sikufurahia manzee vile nilikam, then coach Owen akaenda.
Aha.
Hapo ndo vitu zilianza kuenda tu hivi hivi. Naanza kupewa friendly dakika 3. Friendly dakika 3, coach dakika 3. Wewe ni goalkeeper dakika 3. Utafanya nini dakika 3? Honestly speaking, si ati na disguise hiyo dakika 3. But 3 minutes high profile friendly utafanya nini? Juu ball inachezewa huku most of the time. So 3 minutes mpaka nikajiuliza kwani nini mbaya? Ikiendelea ikiendelea ni kitu, so ikakuwa ni mazoea. So unapata friendly uchezeshwi
Kwa kikosi ya huko.
kwa kikosi ya huko. Ukiuliza mbona, unaambiwa we ni mdogo, you still have time. Hiyo ni nini? Utaonekana saa ngapi na uko na goals zako unataka kuachieve. Ama honestly speaking, nilikuwa nataka nikuwe part of this under 20.
Oh.
But then sikupata hiyo play time.
Oh yeah.
Juu hata kwa tizi niseme tu kulikuwa tuna biasness mingi, favorism. Juu mimi Kipatena hakuwa ananitaka. That is one thing nilikuja nikalearn naye, hakuwa ananitaka. Sorry to say, sorry to say, lakini ni kitu nilikuwa nimeiweka kwa roho manze. Hakuna time nilikuwa frustrated kama hii time nilikuwa Black Star.
Nakumbuka ukiniambia, ukinitafuta ukanishow.
Sijai frustratiwa hivyo kwa maisha yangu.
Yeah.
Sijai fanya hivyo kwa maisha yangu. Juu all the places nimekuwa nikipata hiyo opportunity ya kushowcase what you have, unaweza tusaidia na nini. Unaona? But hapo nilipata something different, ilikuwa totally different. Sijui ni kocha hanitaki, sijui nini, sijui.
Wewe ni mdogo bado kuna time.
Hata mimi ni mdogo bado niko na time. How? Kina Wangaya ni wadogo. So wanacheza, mbona mimi nisicheze? Hao wengine marika zangu si wanacheza, mbona mimi nisicheze? Ati juu position nacheza. Yaani kitu ule mjamaa alikuwa ananiambia haikuwa inanimekia sense.
Okay.
Haikuwa inanimekia sense kabisa kabisa kabisa. Ndio, yes, sijui nini nini. Mere bullshit. Wala haiko, hakuna vile utaniambia you still have time, wewe ni mdogo. So we kaanga tu hata uyuko kwa first 18. Umewakisha vizuri the whole week mpaka wase wa team wanakushow, Dani wiki naona ukianza.
Yeah.
All of a sudden terrace.
Aha. Aha.
Week 1, terrace 2, terrace 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 15. Kwani mimi ni mbaya design gani? Unaona, mpaka unajishuku. Ni mimi nimesahau ball, ni mimi sijuangi ball ama nini ifanyiki? Ndo someone akakuja ngoto akaniambia yenyewe wewe au kuna takwa hapa. Sitaki kumention names. Au kuna takwa hapa. Vile coach Owen alienda, that is when walichukua hiyo advantage.
Okay.
So wakaamua wafanye vile watafanya.
Okay.
So that is what happened manze. Nilikuwa nakaa terrace mtu wangu mpaka juu, nasema nilikuwa nimekaa terrace, akasema ina noma, maybe ni bidii. Nienda tu kuwatch game una support team. Hivyo tu, juu mimi napendaga, nilikuwa napenda Black Star manze. Kama kuna team nilikuwa napenda ni hiyo Black Star manze.
Yeah, naelewa.
Valdo ndo alifanyanga nikapenda hiyo team.
Oh yeah.
Nilikuwa ananipea opportunity pale.
Na uko 16 years.
16 years opportunity.
So sahii uko 18 years kidogo, 18, 19 hapo mbao uko unayochia huko juu.
20.
Naelewa, but kuna kitu moja napenda. Kuna time ulikuja your frustration and nikakwambia sio kila place ni home kwenyu.
Kweli.
Si kila place utakuwa welcomed na huwezi kuwa lucky ati kila place unaenda inakuwa home. Unaona hizi streets ziko na wenyewe, hizi streets ziko na environment tofauti.
But you never lost hope. Bado ulikikupush. Nakumbuka kuja kuniambia una train na police. Una train tu. You remember? Na train tu na police. Ukaniambia aje? But hapa coach, hapa inaenda kukua. At first I didn't believe you. Honestly sikuamini because niko na zile like niko najiuliza kama Black Star amefrustrate tu kijana hivi. Hapo police mimi nilikuwa nadhani tu anakupea tu chance ya kunini. Tell me how ulifikaje police? Nini likufanya ukaona hapa ndo naenda? Kwa sababu unapatanga most players wanapatanga wakishaye kwa hiyo place kama hiyo NSL, wanaona hapa watakwi, wanaenda lower. Understand? What made you take a bolder step to move ahead?
Seme tu anga. Anga. Mi ni msee nikijam juu kuna vile tu mi humanage anger yangu, stress management na hizo kila kitu mi humanage, mi huche. Ndo maana nacheza ball. Hii ndo therapy yangu, ball ndo therapy yangu. So hiyo ndo stress management nini and all that and all that. So that is how unatoa hizo emotions zako vile una feel vibaya. So that is how you air them out. So nikajiambianga, juu hapa naye yenyewe hapa pana itakuwa ngumu. Ndio hata hiyo second leg bado walikuja wakasign kipa mwingine. Si hata kipa mwingine, kipa wawili wengine.
Yeah, true.
Wawili na wewe uko.
Yeah. Yeah.
Niko zile za nikasema haina noma, ni sawa. So there's a day tumetoka training, tumekimbia huko, tumekimbizwa asubuhi, tumerudi. Na ile narudi home nikakutana na one of my friends hapa kwa njia. Tunakuanga na hii timu yetu ya select ya Messi, David Ambulu.
David Ambulu.
So hiyo day walikuwa wameweka friendly, walikuwa wamepanga friendly. Tulikuwa tunaenda kucheza na hiyo polisi. So mi sikuwa najua, mi sikuwa na copy. Mi nilikuwa tu najua nimetoka tizi. Niende home, niende nilale, ningoje saa ya class ikifika niende. Ilikuwa na Friday, I remember. On a Friday, ilikuwa ni Friday ama Thursday, yeah, Thursday. On a Thursday nikasema sasa niingie tu class, niache mambo mingi nikasome. So nikakutana na huyu best yangu ni Chris hadi. Chris akaniambia, Dan, umeona friendly hapo? Nikamuuliza friendly gani ya nini? Ati wewe hujaona friendly, wewe unapendaga kulala, ile ananichomea tu nini nini, jokes jokes zake mingi. Ndo nikaona kuangalia hivi akanionyesha vile imewekwa, kuna friendly 3 hapo versus police. Nimuuliza police gani? Police youth ama police? No, police, police. Akaniambia usikose kutokea. Usikose, mpaka na point usikose kuja. Mwambia sawa, nimesikia ndakuja. So si time game imefika, tukaenda game. Na ile tumefika game, tumehome tu vizuri, then nikaanza game. Nilipiga 30 minutes. Juu tulikuwa makipa watatu. Tulikuwa makipa watatu, nilipiga 30 minutes. Na hiyo 30 minutes hapo ndo kila kitu ilichange. Kila kitu ilichange na hiyo 30 minutes.
After weeks, frustration ya weeks, months, ili change na 30 minutes.
Ilichange na 30 minutes.
Yeah.
Ilichange na 30 minutes hapo. Yeah. Kila kitu ilichange na 30 minutes. So after hiyo friendly ndo huyo the new head coach akakuja kutuongelesha. Akakuja kutuongelesha hapo na TM na ilikuwa I think ni hao wawili, na kipa trainer. Kipa trainer kwanza alikuja after tu nimetoka tu hivi hiyo 30 minutes. Kazunguka hivi, kakuja kuniuliza jina unaitwa nani nini nini and all that and all that details zako. Nikampea, akaniambia ni sawa. Kaniachanisha hivyo. Mpaka nikashangaa, wewe ni nini bana? Unaniuliza vitu alafu unaniachanisha hivyo. Nikasema ni sawa. So ile after friendly sasa kocha amekuja kuongea, akaniambia tumecheza poa juu tulikuwa na team poa, tulienda hadi kina Wangaya walikuwa hiyo day.
Okay.
Wangaya, Kambi, tulikuwa Costa, tulikuwa wote kina Festo, kina Lele, kina Siro, tulikuwa kina Blaka.
Okay.
Tulikuwa na kikosi poa mbaya. So After hiyo friendly, si hivyo tu, kocha akakuja akatuongelesha, akatuambia mmecheza fiti, mko na quality poa. Kama nyinyi vijana wa NSL, so mko poa sana, mtie tu bidii, mko poa sana. Tuliwapigia touch.
Ehe.
Hey. Tuliwapigia touch hizo 30 minutes manze.
Okay.
Hizo 30 nilianza, tulikuwa tunapiga touch, build up hivi, build up hivi, build up, ina ball inasonga tu. Wali press ball. Uliuliza tu Messi atakwambia walitafuta hiyo ball mpaka kocha akasimama kwa bench. Walitafuta hiyo ball. Ta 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 ta. Walitafuta hiyo ball na tulikuwa na Chesara. Yuyu anawachenga tu hivi isha piga pass. Yaani kama tu tulikuwa tuna enjoy ball tu.
Oh, ehe.
Tuliwatesa lakini. So hivyo ndo ili happen. So 30 minutes ndo ili change kila kitu.
Story yote. Sahii uko hapo, una feel aje sahii?
Na feel fit manze, na feel poa at least sahii niko at peace. Nacheza ball na enjoy na learn. Nimepatana na experienced keepers Job na Juma. So poa sana.
Yeah. Vitu mingi naye zimechange mtu wangu. Umeona pia hujasema maisha ilichange tu pa. Hujaniambia maisha ilichange pa. Sahii kidogo jana jana tulikuwa tuna coach, mimi siko WhatsApp. Jana jana tulikuwa na nini?
Tulia, tulia. Tulia mazee.
Sahii kijana unakula fruit.
Tulia. Yeah.
God ni mbigi my son.
So tuko kwa diet.
Wasema piga fruit kwa Dan.
Iko sawa.
What's next for Dan?
What next? Ni dream ni ile ile. Hakuna kitu ina change. Dream ni ile ile. Wewe enda high as you can.
Yeah.
Keep going mpaka mahali utafika. Mi sijaijiekea limits. Sijiekeangi limits.
Okay.
Ndio, sijiekeangi limits. Najiambianga tu wewe enda usukume. Yes, unajua ball, enda usukume.
Okay.
So unafanya hii, enda.
Yeah.
So as long as una pray, as long as una pray na unatia bidii, God hawezi kuacha hivi hivi.
Nah. Sure.
Atakuweka mahali. Atakuweka mahali. Alafu one thing na God, one thing nimelearn na God, God ni mzee, atakuweka mahali opportunity itakuspot. Anakuweka closer to the opportunity. So mahali opportunity inakuspot.
Sure.
Anakuelevate in short, anakuelevate, anakuweka hapa. So anakupea options. Unaweza enda team kama ile, unaweza fanya hii na maisha. Ni same tu na life. Unaweza kuwa umesoma, uko na degree, then ume struggle struggle and all that and all that, but in the end God atakuweka somewhere. God atakuweka somewhere. You'll start small, then una grow. As time goes, una grow, una grow.
Yeah.
Ni one step at a time.
Sure.
One step at a time. Hivyo ndo, hiyo ndo kitu nimekuja kulearn nayo.
Sure.
Juu mimi naye nimetoka mbali na hii ball. Frustrations mingi pia.
But zile pressure zako ni kidogo pia Dan. Wewe vile tulikuwa tu mtoto na pressure mingi. Si ati yote Yesu umeumia sana. Sasa pia uko na 21 years hapa, tena unataka kututisha hapa. Kwanza uko 20 by the way. Si uko 20? Sasa unataka kutuambia unatoka mbali gani wewe pia unatoka hapo hapo unataka kutulecture hapa ati.
Kwanza huko kwa vumbi, mimi si wa lecture, mimi si wa lecture.
Direct huyu kijana tuambia ni ati umetoka. Wewe unajua watu wangapi wamestruggle na hii ball wewe? Birthday yako ni when?
March ishapita.
Oh, ushapita ndio umeturn 20. Sasa 20 sasa unataka kutupanga hapo, unataka kutuambia venye umeumia na ball.
Azi siwapangi manze.
Umeumia na ball gani wewe? Unajua watu wameumia, watu wengi sana, watu wengi wameumia na ball.
Sasa si wanasemanga you mature by experience, not age. Si wanasemanga hivyo ama wanasemangaje?
Ni hivyo. So sahii wewe umemature.
Hizo
Umeona? Because of where we have come from na nini na nini. Umeelewa? Lakini usianze kutuambia hapa ati wewe umetoka mbali. Wewe hujatoka mbali. Wewe bado mbali ndio penye unaenda. Wewe uko hapa tu.
Kweli kweli kweli.
Mbali ndio penye unaenda.
No.
Unaelewa my guy?
Na one thing manze, as a big up Coach Kevo manze.
Kesa.
Kesa amenitoa mbali manze. From hapo to Tumestruggle sana from hiyo time ya corona. Tumetrain kwa reli huko tuna
Nakumbuka akiwaletea mpaka makocha kutrain keeper specifically kutrain.
unajua kwa reli wewe. Ile grao.
Nakumbuka pale kwa mawe pale.
Jo. Manze Coach Dinda manze, yeye ndo alikuwa anatutrainishaga hapo kwa reli.
Hapo na hiyo ni true. Yeah.
Umetoka hapo alafu ukishatoka mazoezi unaingia chuo mnapiga choma yenu ya 30-30 na chai mtu wangu. Nasikia fiti mbaya. Unaenda tu home unaoga unalala.
Si ndio? Hiyo uongelee. Sasa wewe tunaingia 5 star. Wewe unaweza buy chai 5 star.
Zi zi zi.
Ah, Dan wewe pia sasa.
Zi, si ushazoea, mimi nishazoea tu chai. Chai, mbona nikunywe chai?
Kwani sasa wewe huwezi jitreat?
Zinaweza nikitaka.
Sasa ndio nakwambia sasa, unajua God akikuinua pia unainuka.
Kweli. True, true, true.
Umeelewa? God akikuinua pia unainuka.
But sasa mi si mse wa chai.
Wewe ama fikia tutakuibia. Unataka kujifanya fanya maskini ati ndio tusikuombe.
Zi. Mi si mse wa chai, mi sikunywangi chai hadi.
Sikia sasa. Wewe sasa hii God vile amekuinua, si mimi najua uko wapi na wapi na wapi na wapi.
Sinywangi chai.
God amekuinua tutadanganya hapa tusio unajifanya fanya hauna ndio tusikuombe.
Ah, zi, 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 mi si wa hiyo. Mamori wangu ni mamori wangu bado wako.
Definitely. But always keep mommy proud.
Kweli.
Mama ametoka mbali na wewe.
Sana.
Yeye ndiye anaweza sema ametoka mbali na yeye ndiye anajua. Yeye ameendure a lot. Understand? Yeah. Yeye naye too much respect for her. Yeye ni yeye, mi nakuangalianga wewe na mheshimu yeye. Understand? Very calm. Black Sand uliambia uko indiscipline. Niambia wewe kijana wako siku hizi hana adabu. Hana adabu siku hizi hana nini, nikajiuliza, hey, Dan, ulifika lini hapo?
Hapana. Hapana. Pale ni hizo frustrations tu ndo and all that and all that juu.
Naelewa.
Tell me why first leg inaisha na sijacheza game yote, sija travel hata na team. Nilitravel once game ya Muhoroni na nilikaa bench. Of which mi napenda Jobes. Jobes ni kipa mpoa. Kipa mpoa sana, best yangu mbaya. Na ni kipa mpoa, alikuwa fit ya con. So kuna this time alienda national team. So kuna national team nilijua hapa ndapata chance nishikishe akikam yeye pia ajue kuna mtu hapa.
Yeah.
So from hapo mazee hizo frustrations sasa kama zili double.
Okay.
Zili double. Game ya Kisumu tumeenda tumepigwa 4. Wakapiga sub, wakatoa Kare, Omambi akaingia, Omambi akapata injury. Then Alele akaingia. So Alele ndo alicheza. So mi niko huku mtaa napigiwa tenje after game. Hey, Dandan unafungua phone, namwambia mi niko mtaa.
Oh, wasio nafikiri wewe ndio ulikuwa na timu.
Mi niko mtaa msee, mi ndadua aje ati mpaka Alele anaingizwa post, kwani uliisha ama?
Walai. Ah, uliisha boys, ulikuwa umeisha jo, ulikuwa umeisha. Ulikuwa umeisha. Hapo hapo.
Zi, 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 zi.
But frustrations zimeisha, now we focus.
Tuna focus eh.
Then me, I'm happy to see you. Wewe unajua, me, I'm happy to see you. Na niko always ready anytime. Mpapa rada.
Ndo hivyo.
Ama shai kuangusha?
Ah, wapi? Sijaiona, sikumbuki hadi.
Si ndio? Na mimi hapo penye huko mimi nafurahi. Mimi nafurahi. Na napenda kakisonga kisonga. Unaona? Ulinipea reason ya kukubelieve. Unajua? Na nakubelieve na najua God yuko. Hawezi tu forsake. Still my guy. I say. Mimi nimeenjoy sana. Si unaweza ambia nini vijana age mate wako? Wewe wape basi hiyo story yako refu. Tukimaliza waambie venye umehangaika sasa. Wapige lecture au ndio nafaa wa advice. Sisi mabuda hapo nataka kutu advice hapa. Wa advice vijana rika yako.
Ah, zi, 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 zi.
Hebu bonga na your age mates.
Ai. Ah, wote ama tu wenye wanacheza ball?
Wote, wote. Wenye wanacheza ruji, wanacheza ball, wenye wanafanya nini.
Wote. Wote. Mi kitu naweza waambia manze ni do you. Do you. Wewe as long as unajiamini, do you. Na make sure una pray. Pray na utie bidii na ukue wewe, usitake kuwa mse mwingine, kuwa wewe. Kuna kitu God amekupea special yenye hajapea mse mwingine.
Hiyo kitu God amekupea special ndo utumie. Ni same tu na life. Hatuwezi fanana wote. Kuna ule ako bie, kuna huyu pia ako katikati, kuna huyu pia ako chini. But God hawezi kuacha hivyo. Kuna kitu amekupatia. So ni wewe ujue ability yako na vile una capitalize. Juu everything you need is in your hands. Kitu yote unataka, hata iko kidogo, hiyo ndo yako. Hiyo ndo yako. Hiyo ndo yako yenye God amekuandikia. Leo utachukua hii kidogo. Kesho uchukue hii kidogo. Hiyo kesho ingine enda kupea hii kubwa kidogo. Unaona? So ni process, una grow one by one, one by one. Na tusirush na maisha manze. Jo, hizi mambo na theft nini nini, drugs jo, hazisaidii. In the long run utakunywa tei, udhani umetoa stress, then ukikuwa sober bado uko same. Ile stress ulikuwa nayo jana ndo bado iko leo. So unaona? So hivyo tu manze. As long as una believe in yourself na unaweka God na unatia bidii. Na unaheshimu watu, unaheshimu kila mtu. Hiyo ndio ya maana discipline, discipline. Na one thing nimelearn ni ati nilisomanga kitabu ingine ya Kiswahili. Anasema asiye na mtu ana Mungu. Asiye na mtu ana Mungu. Mwenye ana mtu wa kumuinua ako na God.
Yeah, atamuinua. Nice.
So ni hivyo tu, ni kitu. Hata sifai kusema mingi, imetosha.
Aisemi sifai niongeze. Director wangu anaitwa Jemo na Cedric. Au sio? Endelea kuwatch show, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kutuambia unataka nani akame through, au vipi? Na endelea kubuy merchandise zetu. Sawa eh? Tupatane kwa the next video.
Hi guys manze. It's done once again. TikiTaka Show manze, like, share, subscribe. Enjoy show manze.